Anataka hiki, huyu anasema hiki, huyu anawaza hiki. Si kazi rahisi. Kwa hiyo kazi za uongozi kwa mtazamo wa CCM tunajua ni nyingi sana, na kila siku kuna masuala mapya, kuna matukio mapya. Hata hili tukio la vyama kuyumbayumba ni kazi yetu, lazima tujiridhishe. Huku kuyumba kwa vyama hakuwezi kukayumbisha nchi. Kazi yetu. Tukio jipya hili, sisi tulikuwa tunawaombea CUF waungane, na nimemsikia Profesa Lipumba alisema alishakwenda kwa mashehe wakashindwa. Kazi iliyoshindwa walichoshindwa mashehe tumeachiwa CCM. Nasikia wengine wanapanga, maana wako njia panda, wengine wabunge waliokuwa wakafu, ama waende kwa Maalim Seif au waende kwa Profesa Lipumba, halafu tuingie kwenye uchaguzi. Kilichotokea katika majimbo 12 ambapo tumefanya uchaguzi mdogo, ama kutokana na vifo au kuhama kwa wabunge kuja CCM, wembe ni ule ule. Wasifanye majaribio. Na CCM na serikali zake tunaendelea kufuatilia, kwa sababu hatuwezi tukakaa kimya tukabweteka wakati vyama vinavurugika, kwa sababu vyama vile ni sehemu ya uongozi wa taifa letu. Lazima mfumo wa ubaki ufanye kazi wakati wanavurugana. Wakitoka kwenye mahakama waje kwenye uongozi. Ni kazi nyingi, siwezi kuzitaja. Matukio mengi mapya. Kuna wakati tulikuwa na matatizo ya mauaji ya watu wenye ualbino. Tumelibeba na navipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hali inaridhisha. Hatukupanga hayo, lakini ni jukumu letu. Lakini tuna majukumu ya kitaifa na kimataifa. Nchi jirani zikipata shida ni shida yetu. Ndio maana majeshi yetu yako Kongo DRC. Ndio maana wenzetu wa Msumbiji walipopata tabu na Malawi na Zimbabwe, rais wetu katuma salamu za pole na kuwafariji kwa chochote kilichopatikana. Yuko mwanasiasa mmoja akabeza, nalo la kwetu pia, maana unaishi na watu wanaobeza, nayo kazi inaongezeka. Kazi za uongozi ndugu zangu ni nyingi sana. Matukio mapya, masuala mapya, mahitaji mapya, migogoro mipya. Kwa ufupi, uongozi ni kazi ya misukosuko. Njombe kulitokea tukio pale, watoto wadogo wasio na hatia wakauawa. Serikali za CCM lazima zikimbizane. Tunaendelea kufuatilia hali ya hewa inayobadilika kila siku ili usalama wa chakula wa taifa letu usitetereke. Tunahangaika na migogoro ya wakulima na wafugaji ili umoja wetu usitetereke. Tunafuatilia hivi vyama vinavyo lega lega na kuyumba yumba kuhakikisha kwamba muungano wetu hautetereki. Vyama vingine vimeanza kutumia dini, vimesahau kwamba kuna sheria mpya ya vyama vya siasa.